Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana za ndani kabisa bwana, inasemekana kwamba Juma Lokole ameweza kutoboa siri ya kile kitu ambacho kinaonekana kuwa kimeweza kuwachanganya watu wengi kuhusiana na ishu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Zuchu ni kwamba pamoja na Diamond Platnumz kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea. Sasa basi, kana mwanzo mwisho utafahamu ni nini ambacho kimeweza kuzungumzwa na Juma Lokole ambaye huyu ni mwanafamilia wa WCB Wasafi, lakini pia tunaona ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika familia hii ya WCB. Sasa bwana, kupitia bwana peji mbalimbali tunaona kupitia timu Zari wanasema kwamba wacha tutunze hizi kumbukumbu, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba huyu Juma Lokole kuna kitu ambacho anachokimaanisha. Sasa za ndani kabisa, Juma Lokole nimesikia interview yake alivyokuwa anazungumzia kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu na Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ni kwamba inasemekana kwamba Diamond hawezi kula mpaka amuone Zuchu, yani anashindwa kula mpaka amuone Zuchu. Na Zuchu inasemekana kwamba amezama kabisa kwenye penzi au sio? Amezama kwenye penzi la Diamond Platnumz. Na pia tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anampenda kama alivyokuwa kama Zari, kama Tanasha, yani mapenzi yao yalikuwa ni kama hivyo. Sasa basi ni kwamba nimejaribu kuangalia kwenye peji ya Team Zari na wenyewe walizungumza yafuatayo, au sio? Wakazungumza, mmoja akasema kwamba huyu dogo angeuacha mziki wake uende wenyewe tu bila haya makiki, yanamharibia karia yake, mbona alifikia hatua kubwa tu, ebu afanye mziki wake bwana, tumechoka na hii mikiki inaboa. Yani manake kiki ambazo anaziendekeza Zuchu au anazifanya Zuchu ni kwamba zinaonekana kama kumpotezea karia yake ya muziki. Mwingine very true, mwingine sema true, angechagua kiki nyingine lakini sio kiki ya kukulana na bosi wako, labda akishajiona Beyonce na bwana ndio Jay-Z. Mwingine akaandika kwamba kwa hiyo hatakiwi kuwa kwenye mahusiano, akiwa kwenye mahusiano tayari kiki hivi, kuna kiki gani kwa Zuchu? Ongeeni vitu vinavyoeleweka. Mwingine anaandika kwamba kwanza hata hawanogi, yani kuna kapo zingine zinanoga mpaka zinageuka kuwa investment. Sasa huyu una nasibu wapi na wapi? Kwamba akisema kwamba kuna kapo nyingine zinageuka kuwa ni uwekezaji. Ukimaanisha kwa mfano Zari ilikuwa ni kama investment. Mwingine anaandika kwamba awe na mahusiano lakini bado she still young kwenye mziki, bado sana, angepa nafasi mziki kuliko mahusiano. Low key is key. Watu watashindwa kufuatilia mziki wake, wanaanza kufuatilia makiki tena. Kama Domo watu walishamchoka aki, manake watu walishamchoka sana Diamond kutokana na kiki ambazo anazifanya. Mwingine anaandika kwamba ndio Beyonce na Jay-Z wetu huyo. Mwingine anaandika hapo ndio shida ya mashabiki, ukishawatoa tu kwenye mstari basi unashuka haraka sana. Sasa hivi Waswahili wanataka kujua kafanya nini na Mondi badala ya kwenda YouTube kuangalia nyimbo zake au kustream. Angetumia kiki nyingine lakini sio kulala na Diamond. Wasanii wa Nigeria wanatoboa bila hata kiki za mapenzi. Kwa maana yake anasema kwamba yeye bado ni mdogo. Au sio? Na watu anawatoa kwenye mstari, mziki wake unakuwa haupo kabisa. Hauko vizuri kwa sababu watu wafuatilii mziki wanaangalia umefanya nini. Aya, mwingine anasema kwamba absolutely tena huji kuwaona wanazipa airtime issues za mapenzi kuliko mziki, hasa hawa wabongo kina Rema, Fireboy, Davido. Ni kwamba yani huji kuona aisee. Sasa yeye kakomaa na issue ya Diamond, Mondi mwenyewe tushamchoka na stori zake za mapenzi. Totally we are tired. Manake watu wameonekana kumchoka Diamond kutokana na kiki ambazo anaziendeleza. Kiki za mapenzi ni kitu ambacho kinamfanya kumharibia career yake ya muziki. Nimesema sio kiki bibi, hizo habari ni za kweli, sema Chibu atashoka kimuziki akiangalia vibaya haki.
Kwamba watu wanamwambia kabisa kwamba Diamond atakuja kushuka kimuziki. Mwingine anasema kumekucha, mwingine anasema taliwa kavu kavu, mazalisho yaachwe, atoke Wasafi ya aibu, hii aibu, hata kuwa na hela za kujimaintain, alafu atabaki kusema ni haya. Mwingine anasema kwamba urithi ni wa dada Tiffah. Urithi ni wa dada Tiffah. Anasema lakini atangoja urithi apewe kupitia mtoto. Mwingine anasema kwamba mbona kama ni kiki hii. Kwa hiyo Domo kamwacha Tanasha kwa sababu alikuwa mwimbaji, alafu anaoa Zuchu mwimbaji, ila Zuchu ajitahidi azalie kwenye ndoa tu, akipigwa mimba nje ya ndoa itakula kwake sana. Au sio? Manake amemwacha Tanasha kisa Zuchu inakuwa ni uongo. Mkisema kwani akizaa nje ya ndoa ndo hata mchiti? Tabia ya mtu haibadilishwi kwa ndoa, anaweza kumuona akaanza kumpiga matukio lakini hadi ajute mwenyewe, labda amroge awe kama zombi kwake. Mwingine akaandika kwamba ila angalau atakuwa ameambulia ndoa na mtoto wa ndani ya ndoa, maana hakuna chingine atakachopata toka kwa Dai zaidi ya huo umaarufu. Maana yake ni kwamba akipata mtoto ndani ya ndoa itakuwa ni kizuri zaidi. Msema na ndio amue sasa, ila mimi sioni muoaji hapo. Maana yake muoaji hayupo. Msema something is not adding up here, time will tell. Au sio? Msema hakuna kwenye Mondi anaenda na Zuchu. Hii ni kiki tu, hata akifunga ndoa. Mwingine kaandika kwamba Zuchu anapenda sana Dai. Msema Diamond ana nyota kali. Au sio kwamba Diamond ana nyota kali kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama amemteka sasa bibie Zuchu, na Zuchu inaonekana kabisa kwamba amekolea kwelikweli kwenye penzi zito na mahaba yameonekana kutaradadi, na watu wanajaribu kuconnect doti za hapa na pale, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz inawezekana yanayozungumzwa yapo, kwa sababu mambo yamezungumzwa mengi kwelikweli kumuhusu, na pia tunaona hata Juma Lokole mwenyewe anazungumza hivyo. Juma Lokole anaonekana kuzungumza mambo ambayo yanayoendelea. Na pia hata yeye mwenyewe ameweza kuweka hiyo interview kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Kwa sababu Zuchu inaonekana kama anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu inawezekana akawa anatoka na bosi wake Diamond. Wengine wamekuwa wakimwambia kwamba aachane na hizo mishe kabisa, kwamba inabidi tu akomae na muziki, aachane na hizo kiki kwa sababu zinamharibia karia yake ya muziki na hazitampeleka popote pale, na ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumchanganya bibie Zuhura. Maanake ni kwamba bibie Zuhura bwana ni kwamba inaonekana kabisa kwamba amekolea kwelikweli kwenye mahaba na Simba. Sasa hivi naona mambo yamezidi kuwa mengi, nitakuletea taarifa zaidi kuhusiana na hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.